Hapa ni Uchumi Zone, karibu sana. Shirika la umeme nchini TANESCO limejiandaa kikamilifu kufikia Tanzania ya viwanda kwa kuzalisha umeme wa uhakika na kuongeza wigo kwa wateja wake. Taarifa ya Rachel Chizoza na Sharifa Mdeme, hii hapa inasoma kwako na Asia Matona.
Kiu ya Watanzania wengi ni kuona Tanzania ya viwanda. Ili kukamilisha hilo, umeme wa uhakika unahitajika. Swali, je, shirika la umeme nchini TANESCO limejipangaje kuelekea Tanzania ya viwanda?
Kuna miradi mingi tu ambayo tunafungua, miradi kama hiyo ya Kinyerezi 1, Kinyerezi 2, kuna hiyo miradi ambayo hii ni ya uzalishaji na iko mingine mingi.
Licha ya kujipanga huko kwa TANESCO, meneja mwandamizi wa hesabu wa shirika hilo Fildon Siame ameeleza kuwepo kwa baadhi ya vikwazo yakiwemo madeni ya taasisi za serikali.
Wanachelewa tu kulipa kwa sababu mwisho wa yote wataishia kulipa. Alafu kuna watu binafsi. Hao watu binafsi ni wachache ambao ni sugu.
Wakati TANESCO inaanza operesheni ya kukusanya madeni, ilikuwa inadai jumla ya shilingi bilioni 275, ambapo kampeni ya kata imefanikiwa kukusanya shilingi bilioni 41. Katika hatua nyingine, viwanda 10 vilivyoshindwa kuendelezwa vimerudishwa serikali, vingine 28 vikiwa katika uangalizi. Hii ni baada ya siku 15 zilizotolewa na serikali kwa viwanda ambavyo havijaanza kuzalisha kuanza kufanya kazi. Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage amesema licha ya kurejeshwa kwa viwanda hivyo, pia viwanda 11 kati ya 56 vilivyokuwa vimekufa vimeanza kufanya kazi.
Treasury Registrar, kuna kiwanda kinaitwa Mkata Sawmill, futa. Kiwanda cha korosho Lindi, futa. Kiwanda cha taifa cha chuma National Steel Corporation kinarudi kwako. Manawa Ginnery ambayo Nyanza anamiliki ya hisa 67 za serikali 33, kamata kishughulikie.
Pia Mwijage amesema viongozi mbalimbali wakiwemo mawaziri wa kisekta wanafanya ziara katika viwanda maeneo mbalimbali nchini ili kuangalia viwanda vinavyofanya kazi na vilivyofungwa ili wapewe wawekezaji wengine.
Lakini wako wataalamu wanaosimamia. Treasury Registrar yuko kwenye mzunguko huo, msajili wa hazina anaitwa Treasury Registrar. Mtu mwingine ni ofisi ya mkuu wa mkoa RC. Mtu mwingine ni wizara za kisekta. Kwa orodha hii sio ya mwisho. Kwa orodha hii ni ile taarifa iliyokwishafika kwa waliokuwa kazini. Nimesema wataalamu wangu wako kazini, makatibu wakuu wako kazini, mawaziri wamesambaa. Tunataka zoezi hili tulimalize tarehe 22.